Yaani unajua inauma kaka. Nina masikitika kila kukicha jamani.
Pole sana dada yetu. Na mtazamaji, kama ndo mara yako ya kwanza kumfahamu dada, ni dada ambaye kwa kweli anapitia mateso, anapitia hali ngumu sana. Mwanaye alimezwa na joka, lakini akawa amerudishwa. Sasa tumekuja kujua hali ya mwanaye, lakini ndivyo anavyoona, hivi ndivyo hali halisi inayoendelea hapa. Dada pole sana dada yetu, pole sana, pole sana.
Asante. Yaani mimi mpaka nimechoka kwa kweli. Yaani sijui hata nifanyeje kwenye haya.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumetembelea dada yetu, dada Latifa. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
Mimi mzima.
Habari ya siku mbili tatu hivi.
Safi tu.
Mbona kinyonge sana, vipi?
Kinyonge mimi nishazoea matatizo yangu. Yaani mimi ni wa matatizo mpaka yani nishachoka.
Matatizo gani tena dada yetu?
Matatizo kama siku zile tulivyokuwa tumeachana kuhusiana na mwanangu. Yaani hali aliyokuwa nayo mwanangu kwa sasa hivi ni hali ambayo yaani kwa kweli mimi mwenyewe sina amani, sina raha yoyote. Mpaka naogopa sijui kitakachoendelea huko mbele ni nini.
Mwanao huyu aliyerudishwa au
Huyu mwanangu aliyerudishwa aliyokuwa ametemwa kwenye hilo joka nikapewa na mama mkwe wangu. Sasa siku zile nilisema huyu mtoto nimepewa, lakini naona kama vile labda sio mwanangu. Ila kwa upande mwingine ni mwanangu. Sasa vituko anavyofanya au mambo anayokuwa yanamtokea ikifika mida ya jioni, mida ya saa 12, yani hilo tukio yeye ikishafika mida ya saa 12 ndo linamuanza.
Tukio gani tena dada yetu?
Yaani mimi mpaka nimechoka kwa kweli. Yaani sijui hata nifanyeje kwenye haya. Yaani unajua inauma kaka. Nina masikitika kila kukicha jamani.
Pole sana dada yetu. Na mtazamaji, kama ndo mara yako ya kwanza kumfahamu dada, ni dada ambaye kwa kweli anapitia mateso, anapitia hali ngumu sana. Mwanaye alimezwa na joka, lakini akawa amerudishwa. Sasa tumekuja kujua hali ya mwanaye, lakini ndivyo anavyoona, hivi ndivyo hali halisi inayoendelea hapa. Dada pole sana dada yetu, pole sana, pole sana.
Asante.
Kwa mwanao saizi anaendeleaje? Watazamaji wanataka kujua hali yake.
Mwanangu kwa kweli, yani vitu vinavyomtokea ni vizito. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi kwamba nifanyeje.
Ni vitu gani labda ambavyo vinamtokea mwanao?
Nimechoka kwa kweli jamani. Yaani vitu vinavyomtokea mwanangu kwa sasa hivi, kwanza ikishafika hiyo mida ya jioni, mtoto anakuwa anabadilika, ngozi yake yenyewe ya mwili mpaka unaogopa. Ngozi ya mwili inakuwa inatutumka. Yaani inakuwa kama jitu fulani hivi, design ya lile joka. Yaani anakuwa anajifutua, mtoto ni mdogo lakini mpaka yani anakuwa kama vile mtu mzima. Jinsi anavyoumuka, anajitutumua, ile hali inamuendea, inamuendea, baadaye anarudi anakaa sawa. Yaani kwa kweli kuna saa hadi nakimbia nafunga mlango, samaa naona ni aibu. Vitu vingine kuvitendisha kila mtu akaviona. Nafunga mlango namfungia ile hali anakuwa anahangaika nayo, baadaye anakuja anakaa sawa. Nikirudi nikimuita anaitika. Ujambo, si jambo, unajisikiaje mama? Najisikia tu vizuri. Basi yani nashindwa hata nifanyeje kwa kweli kwenye hili.
Na yeye mwenyewe yupo wapi labda mpaka hivi sasa? Maana tushazoea tunakukuta naye, lakini leo hatujamuona mtoto.
Mtoto yupo nyumbani pale amelala. Nimemwacha amelala bado. Maana hata shule leo hajaenda.
Lakini mara ya mwisho kuna dawa mlikuwa mnatafuta na mlisema kwamba hizi dawa zitamsaidia sana yule mtoto. Vipi sasa zile dawa Mama Salama alikusaidia au ngoma iligonga mwamba?
Mnapokuja mnaniuliza maswali mengine ndio yanapozidi kuniumiza kwa kweli. Zile dawa sio kama hazipo, dawa zipo, ila hela ndio imekuja kuwa ni tatizo. Mimi sina hela kwa sasa na matatizo yangu mengi tu nadhani mnayafahamu. Yaani kwa sasa hivi mimi hela sina. Kwa hiyo kuhusiana na swala la dawa imeshindikana. Asante.
Na vipi sasa kuhusu mzee wako mwenyewe, haya matatizo ya mabadiliko ya ghafla ya huyu mtoto ushamshirikisha baba yako mzazi au bado hana taarifa yoyote?
Kama nilivyowaambia, yani kwa sasa hivi mimi hata familia yangu kwa kifupi siielewi. Yani sielewi kabisa kuhusiana na familia yangu. Familia yangu yenyewe sasa hivi yani hata ukiwaambia kitu hawakizingatii. Sijui ndio niseme nimeshachokwa labda na matatizo yangu yasioisha. Sijui nisemeje. Yani kwa kweli sielewi kwa kifupi, yani kwamba mimi yani ni binadamu wa aina gani mpaka dakika hii.
Sasa mtazamaji bana, dada yetu anapitia katika wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Kwa hiyo kama kuna lolote la kumsaidia, tafadhali tupo tayari sisi kupokea na kumfikishia. Dada Latifa, kwa hali alionayo mwanao na kwa jinsi unavyomuona mwanao, yeye mama mkwe ana taarifa yoyote juu ya hali alionayo mwanao au hana taarifa yoyote mpaka hivi sasa?
Kusema ukweli, nilivyoona hii hali inazidi kuwa hivi, nikaona nimfuate. Nikamfuata nikamuelezea. Akaniambia wewe kaa kwa kutulia, huyo atakaa tu vizuri. Mimi ndio nikuhakikishia. Nikamwambia basi sawa mama, naomba basi iwe hivyo kwa sababu mimi naona simuelewi mtoto. Mtoto ana hali kila kukicha, afu mimi ndio naishi naye. Kama unamshindwa mlete. Nikaona hata mambo ya kusema nimpeleke tena, matokeo yake nampoteza kabisa mwanangu. Kwa hiyo ndo mimi nikaondoka pale kwa neno moja tu kwamba nikae kwa kutulia, yule mtoto atakaa vizuri. Lakini huwezi amini ndugu mwandishi, juzi kushinda jana, yani ni juzi ilikuwa namuogesha mtoto, nikasema ngoja nimuogeshe. Wakati namuogesha mtoto tena hali nilomkuta nayo mwanangu ni hali ya kusikitisha. Ni hali ya kusikitisha jamani.
Pole sana. Pole sana. Pole. Haya ni majaribu Mwenyezi Mungu bana ameyapanga. Huwezi jua kuna mlango wa kutokea.
Nashukuru kama nitapata hata unafuu, lakini matatizo ni makubwa. Huwezi amini, mtoto siku hiyo wakati namuogesha, namwangalia maeneo yake ya nyuma ya makalio, ana kitu kinamtoka kama design, yani kama sio binadamu, ni mkia, design kama mkia unataka kumtoka nyuma. Yani sielewi. Kuja kumuita Mama Salama, nikamuuliza Mama Salama, hichi ni kitu gani ambacho kiko huku nyuma kwa mwanangu? Mama Salama ndo ananithibitishia hii ni design ya kama mkia unataka kama kumtoka. Yani pale ndo nilipochoka tena jamani. Haya ni mapya, nimechoka.
Na kwa jinsi hiyo hali uliyomuona, na ulisema kwamba pale awali kwamba ngozi ilikuwa inakakamaa, yale mabadiliko yalikuwepo au vitu viwili vyote vilitokea vinazidi kutokea kwa wakati mmoja?
Yani kwa kifupi, vile kujitutumua ile ni yale ambayo huaga inamtokea inapotea. Lakini hili swala tena lililokuja kujitokeza ni jipya. Hilo swala la kuhusiana na hicho kitu ambacho nimekiona nyuma yake ya makalio ni kitu kipya.
No, I say. Kwa hiyo Mama Salama yeye amejipanga vipi kukusaidia? Maana naona sasa huyu mtoto anaenda kuzua gumzo tena hapa mtaani. Na naamini bado watu hawajazipata hizi habari. Yeye Mama Salama amejipanga vipi kukusaidia?
Kwa kweli Mama Salama msaada wake kabisa ni wa mwisho. Mimi nitafute hiyo hela maana hamna, hata yeye mwenyewe anatamani kunisaidia, ila hela yeye mwenyewe pia hana hela. Kwa hiyo yani kwa kifupi natakiwa nitafute hela au nipate hiyo hela ili tuende huko kwa huyo mtaalamu huko Morogoro akatibiwe kabisa, nimpeleke huko moja kwa moja. Lakini sasa hela mimi sina, na hichi kitu ina maana ninavyozidi kukiachia kinazidi kukua.
I say, mtazamaji bana, hayo ni mapito bana, hayo ni mapito. Unasikia binadamu kuna mapito anapitia, basi haya nayo ni mapito. Dada yetu, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa. Ninaamini una uchungu, una uchungu, una uchungu sana. Unaweza kuambia neno lolote hawa watazamaji wanakusikiliza hivi sasa?
Mimi ninachopenda kuwaambia, kwa sababu kinachonisumbua kwa sasa hivi ni pesa. Kama kuna atakayeguswa nisaidie ili niweze kumpeleka mwanangu akatibiwe, basi wanisaidie. Nawaomba kama kuna atakayeguswa. Ila kama pia hata ushauri pia nao ni mzuri.
Waangalie wanipe ushauri ili nijue nafanyaje, maana kwenye hili mimi mpaka sasa hivi sielewi.
Lakini dada Latifa, kabla hatujaondoka, kuna watu ambao umewashirikisha nje ya Mama Salama juu ya hili tatizo kubwa, tunaweza tukasema kubwa kwa sababu ni tatizo ambalo kwa kweli ni la ajabu sana. Kuna watu ambao umewashirikisha nje ya Mama Salama.
Kwa kweli hamna, kwa sasa hivi sina ambaye nimemshirikisha labda nje ya Mama Salama zaidi ya mama mkwe. Hii ya juzi kuhusiana na huo mkia unaotaka kuanza kumtoka, sijamwambia mtu yoyote zaidi ya Mama Salama.
Sasa kwa nini msichukue sasa hatua ya pembeni sasa mkaamua bana liwalo na liwe, huyu mama tunaona kama anatuletea makusudi. Mama Hadija mlimpiga na inasemekana kuwa mlimpiga tena sana, akamtoa kaka yako, na inasemekana kuwa kaka yako alikuwa amefanyeje, amefungiwa. Sasa kwa nini huyu mama mnakuwa wapore kiasi hiki? Huyu Mama Hasani au Mama Hasani mama mkwe wako sasa namaanisha, au tunaweza tukasema kwamba amekushinda sasa, yani ninyi kwake yeye hamwezi mkafurukuta eh?
Hapana, kumshindwa sio kweli. Ila kwa sasa hivi sasa mimi nina matatizo, ndashika mambo mangapi? Lazima kwanza nishughulikie swala la mwanangu, baadaye ndo nitamrudia. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli akili yangu hata haifanyi kazi.
Hili ni swala mwanao na mhusika mkuu ni yeye. Sasa kwa nini upambane we mwenyewe na unafahamu kwamba chanzo ni yeye? Kwa nini msiwamshe mkaenda kwake yeye mwenyewe mkapambana? Na naamini ninyi kwa kupambana mnaweza. Dada Latifa, hivi utaishia kulia, mwisho wa siku mtoto unaweza ukampoteza bila kufahamu hivi, unashangaa mtoto hayupo tena duniani.
Kwa sasa hivi kakaangu, sijui nikwambieje. Yaani mimi sasa hivi namsikiliza tu Mama Salama, atakachonishauri mimi nitakachofuata. Sababu akili yangu mimi sasa hivi ishakwama. Yaani sielewi, sijui, ndio maana naambia watazamaji watakao niangalia na kunifuatilia, wanipe basi ushauri nijue nafanyaje mwanamke mwenzao, kwa sababu mpaka sasa hivi akili yangu mimi ishagota, sijui nifanyeje.
Bana mtazamaji, kama kuna mwenye ushauri, mwenye fedha, mwenye msaada nje ya fedha, tafadhali msaidieni huyu dada, anapitia katika wakati mgumu sana. Endelea kwa pamoja nasi, sisi tutakujuza, na panapo majaliwa tutamtafuta mtoto, tutamuonesha live bana hali alionayo. Makeleo tumeambiwa amelala. Sasa sijui labda haturuhusiwi kumuona au vipi, ila tutapambana na tutampata. Endelea kwa pamoja nasi, asante.